Happy Sunday ya tarehe 27 Julai mwaka 2025. Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawakaribisha ili niwachanganulie, niwafafanulie yale ambayo yameweza kusemwa na kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Tafadhali usiangalie hii kanda kama haujaweza kupiga subscription. Kama wewe ni mgeni, chukua jukumu ama sekunde moja ukajiandikishe kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kuweza kupiga subscription, kulike video pamoja na kubonyeza kengele. Unaweza ukashare kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Kwa kawaida ama kisheria, huwa inasemekana kwamba mtu ambaye anachaguliwa kama kiongozi asije akajihusisha kwenye masuala ya ufisadi na kwenye masuala ambayo yatachafua jina lake na kuweza kuchafua kile cheo ambacho ameweza kupewa, iwe ni mbunge, iwe ni gavana, iwe ni seneta, iwe ni waziri, iwe ni rais na naibu rais. Wanapaswa kuwa kwamba wasije wakajihusisha kwenye masuala na ufisadi pamoja na masuala ama mambo mabaya ambayo yanaweza kachafua jina la serikali pamoja na kuweza kuchafua jina la kile cheo ambacho wanashikilia. Kuna mataifa ambayo viongozi ambao wanahusika kwenye ufisadi hawapaswi kuingia pale. Taarifa zimeweza kutolewa kwamba katika serikali ya Mheshimiwa Ruto kuna mawaziri wawili ambao hawawezi ingia Marekani kwa sababu wanauza madawa ya kulevya kuelekea kwa vijana. Kipindi ambapo sisi wa Kenya tunataka madawa ya kulevya pamoja na bidhaa zozote ambazo zinalevya vijana wetu, baba zetu, mama zetu ziweze kuisha katika taifa letu la Kenya, viongozi wao ndio wanajihusisha kwenye masuala ya kusambaza madawa ya kulevya kuelekea kwa kina baba pamoja na vijana wa Gen Z. Taifa ambalo linawauzia watoto wake madawa ya kulevya, hilo taifa haliwezi likakuwa kiuchumi, kwa sababu kila saa utapata mtu amelewa anamwaga uderere kutoka kwa mdomo. Kila saa ukilewa hauwezi ukapata nguvu za kuenda kazini. So taifa ambalo linawauzia vijana madawa ya kulevya, unapata kwamba uchumi wake hautaweza kusonga. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, His Excellency, aliyekuwa naibu rais kutoka upande wa Marekani, ameweza kuzungumza kwamba katika kamati ya mawaziri wake Rais William Ruto kuna mawaziri wawili ambao Marekani haiwezi karuhusu kuingia nchini mwao kwa sababu majina yao yapo kwamba wanahusika kwenye usambazaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, iwe nje ya taifa la Kenya ama iwe katika taifa letu la Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua akasema kwamba we have two drug barons sitting in the Kenyan cabinet. They cannot even travel to the United States. Huu ni ujumbe ambao Rigathi Gachagua aliweza kutoa siku ya Jumamosi usiku kutoka upande wa Marekani. Nikimaanisha Jumamosi usiku, mnaelewa kwamba sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni majira ya saa 8:30 hapa nchini Kenya, Marekani ikiwa ni majira ya saa ngapi? Aha. Acha uone niweze kukuonea. Marekani ikiwa ni saa 12 asubuhi. So, kipindi ambapo ni saa 12 asubuhi ya siku ya Jumapili, usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba Mawaziri wawili hawawezi wakaingia Marekani kwa sababu wanahusika kwenye usambazaji na uuzaji wa madawa ya kulevya. Hii si mara ya kwanza Rigathi Gachagua kuweza kuzungumzia swala kama hilo. Kipindi fulani alipokuwa kanisani vile vile aliweza kusema kwamba katika serikali ya Mheshimiwa Ruto kuna mawaziri wawili wapya ambao waliweza kuletwa tangia alipoweza kuondolewa mamlakani mwezi wa 10 mwaka uliopita. So anasema kwamba ni mawaziri wapya ambao waliweza kuletwa pindi tu alipoweza kung'atuliwa mamlakani, na mawaziri hawa wawili ndio wanahusika kwenye uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya.
Na mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambayo wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua.
So wapenzi watazamaji, ni vibaya sana mahala ambapo unapata kwamba wanatunga sheria, mahala ambapo vitu vinapitishiwa mawaziri, kwa sababu mawaziri wao ndio wameweza kupewa jukumu wakiwa wameketi kwenye kamati ya mawaziri kipindi ambapo wanaongozwa na Rais William Ruto, wao ndio make decisions, wao ndio hupitisha mambo ambayo yatafanyika katika taifa letu la Kenya. Unapata kwamba hawa mawaziri ambao wanategemewa kuweza kupitisha masuala ambayo yatasaidia Kenya, wao ndio wanauzia wananchi madawa ya kulevya. Kumaanisha hata William Ruto anajua, kumaanisha viongozi hao wanajuana, kila mmoja yupo kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya, ama wanajuana kwa vilemba. Mimi nauza madawa ya kulevya, wewe unaiba pesa za wananchi. So sote tunafanana. Corruption. Ninaomba tuweze kuangazia na kuchanganua ni mawaziri wagani hawa wawili ambao waliweza kuingia kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto pindi tu Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, na wanahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu tunaelewa kwamba pindi tu vijana wa Gen Z walipoweza kuandamana mwaka uliopita na kumweleza William Ruto jinsi ambavyo wanataka mambo yaweze kufanyika, William Ruto aliweza kuvunja baraza la mawaziri kwa sababu Gen Z walikuwa wamesema kwamba lile baraza la mawaziri lilikuwa na mawaziri ambao ni wazembe, lilikuwa ni mawaziri ambao hawajui cha kufanya. So William Ruto akavunja, akaleta viongozi wapya, akajumulisha mawaziri kutoka upinzani na mawaziri wengine wapya kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanakisiwa kwamba ni wendani wa Uhuru Kenyatta. Mawaziri wapya ambao waliweza kuletwa ni Hassan Ali Joho, waziri wa mining. Tuko na waziri mwingine mwenye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wa cooperatives. Tuko na waziri Lee, ama tuachane nao au nitakueleza. Tuko na James Opiyo Wandayi. Tuko na waziri mwingine mwenye anaitwa Beatrice Askul. Tuko na waziri wa pesa John Mbadi. Hao watano ni wale ambao inasemekana kwamba ni wendani wa Raila Odinga. Raila Odinga ndiye aliweza kuwachagua akampea William Ruto kwamba hawa ndio nataka waweze kuwa mawaziri. Kando na hao, waziri mwingine William Ruto aliweza kumleta ni Geoffrey Ruku wa Public Service, baada ya Justin Muturi kuweza kufutwa kazi na William Ruto. Tuko na waziri mwingine mwenye anaitwa Waziri mpya kabisa aliyekuwa ama mke wa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Baringo, anaitwa nani huyo? Jina lake ndilo natafuta hapa, Anna Wendeto Cheptumo. Alafu tuko na mawaziri ambao inasemekana kwamba wapo na ukaribu na Uhuru Kenyatta. Number 1, tuko na Lee Kinyanjui, waziri wa biashara. Hao waliweza kujiunga na serikali ya William Ruto kwenye kamati ya mawaziri baada ya Kindiki kuweza ama baada ya Gachagua kuweza kutimuliwa kwenye serikali. Tuko na waziri mwingine mwenye alikuwa wakati mmoja gavana wa kaunti ya Kiambu, William Kabogo Gitau, waziri wa ICT. Tuko na Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo pamoja na mifugo. Hao ndio mawaziri wapya ambao wawili wao inasemekana kwamba ndio wanauza madawa ya kulevya. Tukiweza kuangalia mtu kama vile Lee Kinyanjui, je, anaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anauza madawa? Mutahi Kagwe, William Kabogo. Lakini unajua William Kabogo kipindi ambapo alikuwa anapigwa msasa, nilisikia pale bungeni walikuwa wanamuuliza maswali, je, unahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya? Alikataa. Vile vile Hassan Ali Joho, ikasemekana kwamba yuko na ama palitokea fununu kwamba Hassan Ali Joho yeye ndiye anasambaza madawa ya kulevya viunga vya Mombasa. Lakini sasa nikijaribu kuangalia Hassan Ali Joho, waliweza kusema kwamba anahusika kwenye usambazaji wa madawa ya kulevya, na Gachagua ameweza kusema kwamba hawawezi wakakanyaga Marekani, eti kwamba wakikanyaga Marekani watakamatwa. Lakini unajua baada ya William Ruto kuweza kushinda kiti cha urais, kwa sababu Hassan Ali Joho wakishirikiana na mtu ambaye anaitwa huyu mbunge Junet Mohamed walikuwa wanamshambulia sana William Ruto kipindi cha kampeni. So huyu Hassan Ali Joho akaamua kutorokea Marekani huko kidogo, akaendeleza masomo. Kipindi ambapo Gachagua anasema eti kwamba hawawezi wakakanyaga Marekani, nimepiga hesabu Hassan Ali Joho anaweza akahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya, na ilihali kipindi ambapo William Ruto aliweza kuchukua uongozi, Joho alikuwa anaishi Marekani. Ama sasa hivi ndio wameweza kumgundua kwamba anahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. So kati ya hao ambao nimeweza kukutajia, kulingana na wewe, unaona ni nani ambaye anahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya? Mawaziri wawili. Mimi hoja yangu ambayo ningependa kupeana ni hii. Kiongozi anapaswa kuweza kuchunguzwa kikamilifu kabla ya kuweza kuingizwa kwenye cheo kikubwa katika taifa letu la Kenya, iwe ni waziri, iwe ni rais, ama iwe ni mbunge. Kabogo alianza kuchunguza kitambo nilipokuwa nasikia yule mwanahabari ambaye sasa hivi ni mbunge Mohamed Ali na masuala ya Jicho Pevu. Ilikuwa inasemekana kwamba bwana Kabogo alikuwa dereva wa mtu ambaye alikuwa anasambaza madawa ya kulevya. Hapo ndi aliweza kujiulia mambo hayo. Na Kabogo na yeye anakataa kwamba hahusiki kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini mtu anaweza akakubali kwamba yeye anahusika kwenye hayo mambo. Mpenzi mtazamaji, tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli. Anaweza akakubali. So hoja yangu ni hii, kiongozi kipindi ambapo anachaguliwa, wacha aweze kuchunguzwa background yake vizuri, ile kazi ambayo anapata ama anafanya, yale mali ambayo ako nayo ameweza kutoa wapi. Kwa sababu kipindi kimoja Hassan Ali Joho aliweza kusema kwamba yuko na mali ya sijui ni 2.9 billion. Alafu na bwana huyu William Kabogo Na yeye akasema sijui kuna 2 point what billion. So ukiweza kuangalia hao ni watu ambao wako na mabilioni. Hao ni watu ambao wako na mabilioni. William Kabogo yuko na net worth ya 3.01 billion. Hassan Joho yuko na 2.9 billion. So sasa unashindwa na hawa watu wanatoa pesa. Ama hao ndio wanahusika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa sababu watu ambao wanahusika kwenye kuuza madawa ya kulevya wako na pesa sana. Ushauri ambao mimi ningepeana kipindi ambapo kiongozi anachunguzwa ama kuchaguliwa, wacha aweze kuchunguzwa, iweze kuonekana haya mali ambayo ako naye anayatoa wapi, anajihusisha kwenye biashara zipi. Wazo lako ni lipi? Unahisi ni nani na nani ambao wanahusika kwenye haya mambo? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.